Ni kusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tunataka tujifunze kitu kizuri ambacho kitaweza kukusaidia. Na jambo la leo tunaenda kuangalia, je, wewe unaingilia kwenye mlango gani unapokuwa unatafuta ufalme wa Mungu? Kuna mlango mpana wenye kuvutia watu kwa ushawishi, lakini kuna mlango mwembamba ambao hakuvutii, lakini ndo una msingi mkubwa wa Mungu. Kwa hiyo mamilioni ya watu wamejikuta wameingia kwenye milango mipana, labda kwa madhabahu ambayo wanaona ni pana, lakini kumbe wanaenda kwenye upotevu na wameacha milango miembamba ambayo inadharaulika, ambayo inaonekana kama haifai. Kumbe ndo watu wale wanaomtafuta na kumtukuza Mungu wa kweli. Tusome hili neno alafu nitakufafanulia nini Yesu alimaanisha, na ndo jambo linalotokea kwa wanadamu wengi ambao leo wapo kwenye upotofu na watu wa Mungu na watu hata wa dunia, lakini wanaacha vitu vya msingi vya Mungu, wawe ni Wakristo au wasiwe ni Wakristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:13 mpaka 14, maandiko yanasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na ni njia pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa maana waingiao kwa mlango huo. 14 anakwambia, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Hii Mungu alikuwa na maana gani? Cha kwanza alichomaanisha Bwana Yesu ni kwamba wale ambao wanaweza kutafuta ufalme wa Mungu, mlango wake unaonekana hauvutii kwa sababu vitu vyake vingi havivutii mwili. Wengi wanapenda wazini, wengi wanapenda waangalie sinema, video za kidunia, movie za kidunia. Wengi wanahitaji wawe na chuki, ugomvi, marumbano. Hicho ni kitu kimoja. Lakini mlango unaoingia uzimani, ina maana ni mlango ambao umesonga kwa sababu unahitaji kutoona vitu vya dunia kama ndo sehemu ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17 anakuambia msiipende dunia wala tamaa zilizoko duniani, maana kuipenda dunia hakumo ndani ya mwanadamu anayempenda Mungu. Kwamba mtu anapoipenda dunia ajue kwamba ni tamaa za dunia tu ambazo zitapita, lakini yule atakayefanya mapenzi ya Mungu huyo ndiye atakayedumu milele. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini wengi wanaingia kwenye milango mipana? Kwa sababu vitu vya dunia vinaonekana kama vinafurahisha, vinavutia, vinapendeza. Ndio maana wengi wanaongozwa na tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima. Unakuta mtumishi ameanza huduma akiwa vizuri na Mungu, lakini kwa sababu ya tamaa ya mwili, macho, kiburi cha uzima, anabadilisha mafundisho au anadanganya kwa kufanya vitu ambavyo waumini wengi watadanganywa, watapewa uhakika wa uongo na wanakiuka sheria ya Bwana. Sasa ninachojaribu kuzungumza nini? Wengi leo waumini wameibiwa maisha yao, wameingia kwenye vifungo au wanaabudu kwenye madhabahu za shetani, au wengine wamepotezewa ufahamu na kuibiwa neema zao. Ni kwa sababu waliangalia kwa macho vitu vinavyovutia, vitu vinavyopendeza, vitu vikubwa vyenye mwitikio mkubwa ambavyo ni milango yake ni mipana. Kwa hiyo waliposhawishiwa na kuona kwa macho, wakajikuta wameingia kwenye mikataba na manabii wa uongo, wakawapunguza labda yale makanisa madogo au watu wadogo ambao na mwingine ni watu ambao wanaonekana ni kama hawana mwelekeo, lakini kumbe Mungu anasema nao, na wale watu wamesimama na kweli ya Mungu na wameamua kuifuata. Kwa hiyo ni wakati wako wa kumsihi Roho Mtakatifu, maana tupo kwenye majira ya mwisho. Tupo kwenye majira ya mwisho ambapo manabii wengi wa uongo wametokea, lakini pia ni lazima ujihadhari. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kile kitabu ukiendelea Mathayo 7:15 mpaka 19 na 20, Maandiko yanasema kwamba jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Kwa sababu wale watu ambao wanatengeneza milango mipana, muda mwingine ukiona unawaona ni kama wako sawa, ni kama, lakini ukichunguza vizuri maandiko, ukachunguza vizuri kusudi la Mungu, ukachunguza kusudi, utaratibu na Mungu anachotaka, ukichunguza vizuri kulingana na neno, unaona kusudi la Mungu alipo. Sasa wengi tunaweza kutafuta kuwapendezesha wanadamu, tutimize kusudi la wanadamu, lakini si la Mungu. Si wewe unachokitaka ndo Mungu anachotaka. Kinachotakiwa ni mimi mtumishi nikufundishe kile Mungu anachotaka ili wewe ubadilike, uendane kama Mungu anavyotaka. Sio mimi mtumishi nikufundishe wewe unachotaka ili nikutimizie haja zako wewe mwanadamu. Mwanadamu leo amepotea, mwanadamu leo ameasi, mwanadamu leo amekosa mwelekeo, mwanadamu leo hamsihi Roho Mtakatifu amfunulie, aongee naye, amjulishe. Kumbuka kuna karama ya kupambanua roho. Kabla ya kumwamini mtumishi au mtu yeyote, kwanza jaribu ile roho, jaribu yale mafundisho, jaribu lile kusudi la yule mtu. Chunguza, angalia nyuma yake kuna Roho Mtakatifu, nyuma yake ipo nguvu ya Mungu kweli. Maana tusipojua hayo au tusipofunuliwa kwenye ndoto na maono, mwisho wa mwisho tutapotea, tutaangamia na tutakosa mwelekeo, na mwisho wa mwisho tutakuja kujuta hapa duniani. Ndio maana mstari wa 16 anakuambia hivi kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu watachoma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mzuri huzaa matunda, mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri Mungu ataukata, na hapo ndipo mtakapowatambua manabii wa uongo. Sasa nabii wa uongo ni nabii ambaye utaweza kumtambuaje? Mtambue kwa namna hii. Nabii wa uongo usihisi kupitia ishara na miujiza kwamba utamtambua. Usihisi kupitia unabii utamtambua. Usihisi katika kufukuza pepo utamtambua. Hata na wachawi na shetani anaweza kufanya hayo. Ndio maana Yesu akaonya kwamba itafika siku ya mwisho watu watasema Bwana, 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 lakini akasema oh, tulifanya unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya ishara nyingi na miujiza, lakini atakwambia sikuwatambua ninyi watenda maovu, ondoka kwangu. Kwa hiyo ili umtambue nabii wa ukweli au mtume wa ukweli au kiongozi mchungaji wa ukweli au mwalimu wa ukweli, angalia yale matunda ya Roho Mtakatifu yanafanya kazi. Angalia Roho Mtakatifu anahusika kwa namna gani au kwa asilimia ngapi. Angalia yale Yesu aliyoyafundisha, aliyoyaelekeza na mitume walioyafanya, ndo yanayofanyika au wamechakachua. Je, kipaumbele cha Injili, kipaumbele cha neno la Mungu ndo kinachopewa kipaumbele? Kama Yesu alihubiri habari ya toba na msamaha wa dhambi, wanafunzi wa Yesu hivyo hivyo, Yohana hivyo hivyo, na Yesu alikuja kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye dhambi. Kwa nini wanadamu sasa tupo kimwili na tumekimbia kiroho? Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Ngoja nikwambie, watu wengi wanahisi baraka ni kuambiwa barikiwa, au wengi wanahisi baraka kwamba ni kuwekewa mikono na kuombewa. Hapana, baraka ni pale unapojua kusudi la Mungu, sheria ya Bwana ukaifanya, baraka zinakuja automatically. Wana wa Israeli walipokuwa wakimkosea Mungu, baraka zinaondoka. Wakirudi kwenye sheria ya Bwana, baraka zinakuja. Kumbuka, Mungu hawezi akambariki mtu ambaye ni mwasi. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Kwa hiyo jiulize, wewe unaenda kanisani kutoa sadaka ili ubarikiwe, umeshapotea. Wewe unayetaka uombewe uwekewe mikono, lakini hutaki kufata kile Mungu anachosema, umeshapotea. Rudi kwenye neno. Wengi hatuna muda na kusoma neno, ndio maana tunatapeliwa, tunaibiwa na tunaenda kama vipofu wanaoongozwa na vipofu. Kumbuka, nataka nikwambie, ukiwa njia panda umefumba macho, huwezi ukafika unakokwenda. Ukipanda gari ukaingia kama dereva alafu ukafumba macho, utagonga na utaharibika. Lakini pia ukiwa porini hujavaa viatu, ndugu, miba itakuchoma. Lakini Yesu akasema, kipofu akimwongoza kipofu, wote wanatumbukia kwenye shimo. Kwa ndo maana unapoanza kwenda kwa mtumishi, Au unapoanza kumtafuta Mungu, jitahidi usiwe kipofu. Unaweza kuenda kwa kipofu na wewe ugeuzwe kipofu. Unachohitaji, msii Roho Mtakatifu akufunulie, msii Mungu akufunulie kwenye ndoto. Madhabahu unayoiendea, je, ni madhabahu ya kweli ya Mungu? Je, umesimama na Mungu au umesimama na shetani? Je, unamtumikia Mungu, unamtolea sadaka Mungu au unatoa kwa mashetani? Unaporudi kwenye msingi ukajua hayo, utakuwa salama. Lakini ukishindwa, ukaasi, ukakataa kutii, ukawa umeshaiva udini na utumishi tumishi, labda umemwamini mtumishi umelewa, au umeamini udini umelewa. Kuna wengi wamepigwa ufahamu, wamefanywa kama zezeta. Kwa ni wakati wako wa kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani ya ufahamu wako, akutoe kwenye shimo na usingizi, ndipo uweze kuwa huru. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.